Ninakukaribisha katika tafakari ya leo tukiwa tuko katika siku ya saba, siku ya ibada. Mungu akaruhusu Roho yake azungumze nasi. Tuweze kuomba kabla ya kuanza tafakari yetu. Baba Mungu mtakatifu, asante kutuamsha, asante kupatia fursa nyingine tena ambapo tunahitaji kujifunza na kutafakari neno lako. Tunaomba sasa Baba ukanene nasi, samehe dhambi zetu na maovu yetu, fungua fahamu zetu kuwa tayari kulisikiliza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika wiki nzima tumekuwa tukitazama baadhi ya mafundisho yaliyo katika kitabu cha Timotheo wa pili na sura ile ya 3, na vipengele vichache ambavyo tumevigusa vina maana ya kwamba vingine havina umuhimu, lakini ni kwa sababu tu ya muda ambao tunao katika kujifunza haya. Na hivyo basi nikusihi katika huu muda mchache kabla hatujaingia katika maombi, basi tuangalie baadhi ya mafungu na tutakuwa tunatamatisha tafakari yetu ya wiki hii. Na ninapenda tuangalie mafungu machache, fungu la 6 hilo mpaka la 10 kama muda utaturuhusu tujifunze mambo machache hapo. Lakini kabla ya hiyo niseme ya kwamba kuna kipengele katika fungu la kwanza ambayo nitamani niseme kidogo ili tuweze kutokusahau. Katika fungu la pili kuna maneno yanayosema wasiowatii wazazi wao. Tunaona mzigo mkubwa unaelekezwa kwa watoto, kwamba watoto vijana, ili mradi tu ni mtoto au alizaliwa, hatii wazazi wao. Lakini swali la kujiuliza, je, umetumia muda gani wa kutosha kukaa na watoto, kuishi na watoto, kuwa na mfano wa watoto, kama ni viongozi kanisani, shuleni au maeneo yote yale? Je, wamepata nafasi kubwa kiasi gani kukaa na watoto, kuwafundisha watoto kuiga tabia na mwenendo wa hao wanaowafundisha? Badala yake kinyume, wazazi tumekuwa bize sana kutafuta maisha ambayo unafikiri unatafutia maisha ya watoto, lakini kumbe unaandaa bomu mzito ambalo wakati likilipuka huna nguvu wala uwezo. Kumbe ungepata muda wa kutosha kukaa na kuzungumza na watoto, kuwapatia mafundisho bora, mafundisho mema. Kinyume chake tumekuwa bize kuhangaika kutafuta maisha ambayo mwisho wa siku ni hasara. Na hivyo hata tunapopeleka watoto wetu katika mashule tusiwe bize. Nafikiri mchungaji kama ni BN sijui ni yupi pia alisisitiza, nafikiri alikuwa Pastor Jeremia, kwamba tusiwe bize na kujikita kutafuta A's katika mashule la huku ule ujuzi wa kweli na maarifa ya kweli ya kimbingu hatuwapatii. Mwisho wa siku watapotea na hizo A zao. Na hivyo basi niombe wazazi tuwe tayari kuketi na watoto na kuwafundisha. Siku si nyingi tutachoka, wao watakuwa na nguvu, hawatasita hata kuwapeleka wazazi na walezi wao katika vituo vya kulelea wazee kama nchi zinazojiita zimeendelea zinavyofanya. Ni kukosa upendo na maadili kwa wazazi waliokulea. Mwisho kabisa, katika mafungu 6 mpaka 10 neno la Mungu linasema, maana katika hao wamo wale wajiingizayo. Hiyo ni Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 6 hadi la 10. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hawa ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Nikuombe uweze kutafakari maneno haya. Katika nyakati hizi tunazoziishi, fungu la kwanza linazungumza watu wanaingia katika nyumba za wanawake walio wanachukuliwa mateka, wajinga wenye mizigo ya dhambi na waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Hapa haina maana ya kwamba wanawake wote ni wajinga. Hapa Paulo anapoongea na Timotheo anamkumbusha ya kwamba wako watu ambao wametumia udhaifu ulioko ndani ya baadhi ya wanawake wasiokujua ukweli na wakawaweka kuwa mateka, wakiwafanya kuwa mateka kwa maana ya kwamba wametumia hali wanayoiona kwao kwamba hawa ni wadhaifu, hawa ni wajinga, hawa hawaujui ukweli. Na kutokana na hali hiyo walioiona kwa hao wanawake, basi wamejipatia manufaa mengi katika ulimwengu huu unaopita. Je, hautakubaliana na mimi ya kwamba katika mikutano mingi inayoendelea inayoitwa mikutano ya uamsho, wanawake ni wengi sana ndio walioingia katika kuyumbishwa, kuchukuliwa mali zao, kuchukuliwa na elimu ambayo ni ya uongo, kama ni mafuta ya upako, chumvi za upako. Majority ya watu hao ni wanawake. Ni kwa nini? Maarifa ya ukweli hawana, na hivyo viongozi wanaojiita viongozi wa kidini, wanaojiita manabii, wanaojiita mitume, wamechukua udhaifu huo na kufaidika, kunufaika na udhaifu wa hao. Hivyo katika zama hizi, katika nyakati hizi za mwisho, licha ya sifa hizo tulizozisoma hapo juu na kuzigusa na zingine hatukuzipatia ufafanuzi, basi ndani ya hao wapo wanao jinufaisha kwa udhaifu ulio ndani ya watoto wa Mungu. Hapa ametumia wanawake, lakini jinsia zote zinaingia katika huo mkumbo wa kuto kufahamu ukweli, na hivyo kwa kuto kufahamu ukweli wamenunuliwa na kujikuta wamezama katika kuto kumfahamu Mungu. Mungu akusaidie uelewe hilo fungu linamaanisha nini katika maisha yako. Usipoujua ukweli, mwovu yuko tayari kupandikiza mengi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Maarifa yanatafutwa, maarifa yanafundishwa, maarifa yanahitaji unyenyekevu ili uweze kuyapata yaliyo maarifa ya kweli. Fungu la 8. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Sasa katika kusoma vitabu vingi, yawezekana haya majina ukawa tangu umezaliwa au umefika umri huu hujayasikia sana. Yambre pamoja na Yane. Yambre na Yane hawatajwi mahali pengine katika maandiko zaidi ya Timothi wa pili 3 fungu la 8. Yane na Yambre wanatajwa katika maandiko mengi yaliyotangulia ya kwamba Walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wachawi, wataalamu wa nguvu za giza ambao waliishi kipindi cha Musa pamoja na Harun. Yane na Yambre wanaaminika, wanasemekana ya kwamba wao walipingana na ukweli. Walikuwa ni wachawi wabobevu ambao wanatajwa katika maandiko yaliyotangulia. Haruni anapotupa fimbo ya nyoka mbele ya Farao pamoja na maafisa wake, inakuwa nyoka. Hapa namaanisha Musa anapotupa hiyo fimbo inakuwa nyoka, na Farao anaita wachawi wake na watu wa namna hiyo kufanya hivyo hivyo. Hawa jamaa ni kati ya watu waliotupa fimbo zao chini. Walikuwa ni majitu machawi, majitu yanayotegemea nguvu za giza. Lakini kinachokuja kuonekana baada ya nyoka, yani fimbo ya Musa kuwa nyoka, inawameza wale nyoka wote waliotengenezwa na wachawi. Lakini inasemekana, maandiko haya yanasema hawa jamaa wachawi hawa wataalamu wa nguvu za giza, pia wakati wa kubadilishwa kwa maji kuwa damu, wakati wa yale mapigo, na wale mavyura hawa wachawi pia walidiriki kufanya mambo hayo. Kwa hiyo ina maana waliigiza kufanya nguvu, kufanya miujiza ambayo ilifanywa kwa nguvu za Mungu. Lakini hawa jamaa pia, inavyosemekana katika maandishi yaliyotangulia, pia walikuwa miongoni mwa Wamisri walioondoka na wana wa Israeli. Nafikiri tumejifunza mafundisho yaliyotangulia kwamba si wana wa Israeli tu walikuwa kwenye safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, lakini wapo wa Misri pia waliunganika na wana wa Israeli. Maana yake ni nini? Nisiende ndani sana, ziko shuhuda nyingi zinazoonesha Yane na Yambre ambao walikuwa kwanza walimpinga Musa, lakini pia waliigiza miujiza aliyoitenda Musa na Harun, lakini kwa ujumla walikuwa ni wapinzani na waliingiza sumu mbaya katikati ya wana wa Israeli. Haya mambo si mapya. Hata leo katika kanisa la Mungu, Yesu anaposema acheni magugu na ngano vikue pamoja, vitakuja kuchambuliwa wakati wa mavuno. Hata leo, hata katika nyumba za ibada, hata katika habari ya imani, jamii ya waaminio, wako watu wa aina hii ambao wanapanda mbegu mbaya ndani ya kundi la waumini, wakiyapinga kabisa mafundisho yale ya kweli, wao wakijiegesha katika mafundisho ambayo ni ya uongo. Ni habari za kusikitisha sana. Waweza kuwa unaenda kanisani vizuri, lakini wewe ni Yane na Yambre ambao ni wapinzani wa neno la Mungu, ni wapinzani wa taratibu za Mungu. Mwisho kabisa ni wasihi, hii sura Mungu akikusaidia, akikubariki, ninakuomba uisome mara kwa mara, mara kwa mara. Wanaposema kutakuwa na nyakati za hatari, watu watakuwa wakifanya moja, mbili, tatu, wakijipenda wenyewe, wapenda fedha, wasiompenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, wakikana nguvu zake, wasiowatii wazazi. Nyakati tunazoziishi ndizo za mwisho. Swali la kujiuliza, hao watu unawaona au wewe ni mmoja wa hawa watu wanaotajwa wenye hizi tabia za nyakati za siku za mwisho? Mwisho ni kusihi, ikiwa wewe ni mzazi, ni mlezi, keti na watoto wako, kaa na watoto wako, wafundishe kuujua ukweli, lakini epuka kuwa na sifa hizi. Epuka kuwa mpinzani wa ukweli, epuka kuwa kati ya watu wanaopinga ukweli. Mafundisho tuliyofundishwa kwa neema ya Mungu, hebu tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu ikiwa tutakuwa wapinzani kama Yambre na Yane, tutaangukia katika lile kundi la kwamba fungu la 9 linasema tutaendelea sana, kwa sababu mwisho wa wakati upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote. Kama tutakuwa na hizo tabia, upumbavu wetu wa kupingana na ukweli, wa wana hizi sifa za nyakati za mwisho, hatutaendelea sana kama vile hawa wa kina Yane na Yambre walivyofeli. Lakini sisi, ushauri wa mwisho anaotoa Paulo kwa Timotheo, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Wewe mzazi, wewe muumini, wewe kiongozi wa kanisa, wewe mchungaji, mtu yoyote mahali popote alipo, basi tutamani ya kwamba tuseme siku moja, watoto wangu, kundi nililoliongoza limeyafuata mafundisho yangu, si yako bali yale yaliyotoka kwa Mungu kupitia kwako ukayafikisha. Jivunie pale ambapo utaona watu wamefuata kile Mungu alichokiweka ndani yako na kukiishi, na mwenendo wako na makusudi yako na imani na uvumilivu. Ikiwa itakuwa hivyo, Mungu atadumu katika kutukuzwa. Lakini je, tunaacha alama gani ambayo jamii, kanisa, watoto watajivunia kwa uwepo wako kama alivyokuwa Paulo? Mungu akubariki katika tafakari hii, na endelea kusikiliza, endelea kusoma, endelea kutafakari, endelea kuruhusu Roho wa Mungu ili tusiwe kati ya wale wenye tabia hizi za nyakati za mwisho. Ni hatari sana tukiwa na hizi, kwani mwisho wetu, wokovu wetu utakuwa katika hatari. Tuombe. Mungu, ikiwa umeruhusu kusikiliza, kusoma, kutafakari maneno haya, Mungu wetu tusaidie tusiwe na tabia hizi ambazo ni za nyakati za mwisho, bali utubadilishe nia zetu, mawazo yetu, akili zetu, ili tuishi tukitenda mapenzi yako. Tumeomba haya tukiamini kwamba yeyote atakayeendelea kutafakari, kukuomba umsaidie, utasikiliza kutoka juu na utabadilisha maisha yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina lake Yesu Kristo. Amina.